Hujambo na karibu mtazamaji wa Isah News mahala popote ulipo, karibu ili niweze kukupasha yale ambayo yameweza kutufikia kwenye meza yetu ya habari. Viongozi wanaoegemea mlengo wa Kenya Kwanza chini ya Rais William Ruto, baadhi yao sasa wanamtaka Rais William Ruto kumchagua kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga kuwa mwania mwenza wake katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Kabla niweze kuzama kiundani, ningeomba iwapo ni mara yako ya kwanza kutazama kanda zetu ama umekuwa ukitazama kanda zetu na bado hauja subscribe kwenye channel, ningekuomba tu uweze kubonyeza kidude ambacho kiko hapo chini kimeandikwa subscribe, na usisahau kengele ambacho kiko kando yake, ili punde tu tunapoweka kanda mpya kwenye mtandao huu wa Isah News utaweza kufahamishwa ama kupata an alert kwamba tumeweka kanda mpya na unaweza kuitazama. Pia nishukuru wale ambao wameweza kusubscribe kwenye channel, Mungu awabariki, asante sana. Unaweza ukatupa like ama thumbs up kwenye hii kanda hapo chini na pia kutuachia ujumbe tutakuwa tunapitia baadaye ili kukusanya maoni yenu. Asante na karibu. Viongozi wanaoegemea mlengo wa Kenya Kwanza sasa wameweza kujitokeza wazi na kumuuliza Rais William Ruto kumchagua Raila Amolo Odinga ambaye ni kiongozi wa ODM kuwa mwania mwenza katika uchaguzi mkuu ujao. Haya yanajiri baada ya mbunge wa Eldama Ravine kutoka kaunti ya Baringo Musa Sirma kusema kuwa wako tayari kumuunga mkono Rais William Ruto iwapo atamteua Raila Amolo Odinga kuwa mwania mwenza katika uchaguzi mkuu ujao. Miezi michache imepita, Rais William Ruto waliweza kuja pamoja na Raila Amolo Odinga na kutia mkataba wa kufanya kazi pamoja kati ya chama cha ODM na serikali ya Kenya Kwanza. Sasa kiongozi huyu anasema kuwa kuungana kwa Rais William Ruto na Raila Amolo Odinga kunaweza kuwafaidi katika uchaguzi mkuu ujao zaidi iwapo Rais William Ruto ataungana na Raila Odinga kuwa kwenye debe, William Ruto akiwa kama mgombea wa kiti cha urais na Raila akiwa naibu wake.
2007 tulikoroga mpaka tukashinda, lakini tukaibiwa. Leo ndio tuko kwa serikali, ati alafu tuko na baba alafu tushindwe? Haiwezekani. Hata kama mnataka tuweke baba akuwe vice president, bora tupate Nyanza yote, hatuna maneno. Watu ya Nyanza na Rift Valley wakishikana, Kenya itatetemeka.
Hiyo ni sauti ya mbunge Musa Sirma wa eneo bunge la Eldama Ravine ambalo linapatikana katika kaunti ya Baringo. Unaposikiliza ujumbe au maneno ya Musa Sirma ni kuashiria kuwa kuna mpango wa kutupwa nje kwa naibu wa sasa Kithure Kindiki. Kulingana na jinsi hali ilivyo kwa sasa kutoka Mlima Kenya, ni kana kwamba Mlima Kenya imeenda. Unapotazama na kuangalia aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kupata umaarufu mkubwa Mlima Kenya, na viongozi hawa wanapotazama na kuangalia zile kura ambazo naibu wa sasa Kithure Kindiki ambaye aliweza kuingia ofisini baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa, wanaona kwamba hawatapata uungwaji mkono kutoka Mlima Kenya, na sasa macho yote yameweza kuelekezwa katika upande wa Nyanza anakotoka Raila Amolo Odinga. Maneno ya Musa Sirma, mbunge huyo wa Eldama Ravine, yameweza kuungwa mkono, maana walikuwa na waziri Opiyo Wandayi ambaye aliweza kusema kuwa wameweza kuzungumza na Raila Amolo Odinga na wanazidi kuzungumza naye kuunga serikali mkono na asikubali kudanganywa ama kurangaiwa na viongozi ambao wako nje ya serikali kuwa watampa uongozi wa kuwa rais kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kwa hivyo wanamsihi Raila Odinga kufanya kazi na William Ruto. Haya ndiyo Opiyo Wandayi aliweza kuyazungumza katika mkutano huo ambao ulikuwa ni mkutano wa kuboresha miradi ya umeme eneo bunge la Eldama Ravine.
Sisi tunahitaji umoja wa Kenya, si ndio? Wakenya wote wawe pamoja, wasaidia serikali ya Mheshimiwa Ruto, waiunge mkono serikali iendelee kufanya kazi. Tutaambia baba na tushamwambia yeye tayari ya kwamba mambo ya kusukumwa ya kwamba kuna nafasi ya kupewa urais na watu ambao wako nje ya serikali hakuna. Kama uko nje ya serikali utapewa namna gani? Na uko nje tayari.
Inaashiria kuwa viongozi hawa kutoka chama cha ODM, maana Opiyo Wandayi alikuwa ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa kabla ya kuweza kuteuliwa na Rais William Ruto kama waziri katika serikali yake. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Je, unaona Raila Amolo Odinga akikubali Kwenda kuwa naibu rais wa William Ruto katika uchaguzi mkuu ujao wa 2027? Na je, Kithure Kindiki ataweza kuleta kura ambazo zinatosha kutoka Mlima Kenya ili kufanya Rais William Ruto kumchagua kwenda naye katika uchaguzi mkuu ujao kama naibu rais? Utaweza kutupa ujumbe hapo chini kwenye comment section na tutazidi kupitia maoni yenu. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kwa sasa. Nitarejea tena baadaye kukupasha mengi zaidi jinsi yanavyozidi kutufikia kwenye meza yetu ya habari. Ni washukuru wote ambao mnazidi kutazama kanda zetu na pia kusubscribe kwenye channel, na iwapo bado hauja subscribe, na kwamba tu uweze kuchukua muda wako na kuponyeza kidude ambacho kiko hapo chini kimeandikwa subscribe, na pia usisahau kengele ambacho kiko kando yake, ili punde tu tunapoweka kanda mpya kwenye mtandao huu tuweze kufahamishwa kwamba tumeweka kanda mpya na unaweza kuitazama. Pia unaweza kutupa support kwa kushare kanda zetu kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook na WhatsApp, ili tuzidi kukuza na kuinua channel hii ya Isah News kwa pamoja, na pia kupasha wengine wengi pale nje. Pia unaweza ukatupe thumbs up ama like. Asante na bye bye, tukutane kwenye kanda inayofuata.